Mchanga. Hapo malezi yanatofautiana. Lakini pia kuna tofauti za jinsia. Makuzi ya mtoto wa kike na makuzi ya mtoto wa kiume ni tofauti kabisa. Kwa hiyo wewe kama mzazi usiwakusanye kwenye kikapu. Ujue mtoto wa kike anayepelekwaje, mtoto wa kiume anaendaje. Tutajifunza juu ya malezi ya mtoto wa kiume. Na pia watoto wanatofautiana katika haiba, katika kukua kwao wanatofautiana tangu mwanzo kabisa. Kwa hiyo kila mtoto ana nafasi yake katika familia. Wale waliokuwepo Jumamosi waliona nilikuwa natembea na vijukuu vidogo mapacha. Ni vidogo sana, bado vina miezi 5, lakini nikiviangalia vinatofautiana tayari hata katika tabia. Unaviona. Kwa hiyo unakuta mwitikio kwa haka ni mwitikio tofauti na kwa haka kengine. Kwa hiyo jua kwa kubalance kwamba kila mtoto ana nafasi yake na anatofautiana na mwenzake, na mwitikio wako uwe sawasawa na vile mtoto alivyo. Lakini hata utaratibu wa kuzaliwa, mtoto wa mwisho na mtoto wa kwanza, wakati mwingine tabia zao zinakuwa katika namna tofauti tofauti. Sasa huu unachokiona hapa ni muhtasari wa mtindo wa malezi. Mtindo wa malezi ambao ni wa mamlaka na ruhusa, wakiwa pamoja wale watoto hawajielewi. Lakini akiwepo mzazi ambaye mmoja ni ruhusa na mwingine asiyejali, pia watoto wale hawana adabu. Isipokuwa wale watoto ambao wanaweza wakawa na upendo mwingi lakini nidhamu iko chini. Hiyo ni kama muhtasari tu. Sasa jiulize wewe unayenisikiliza hata kule mbali, mtindo wako wa malezi ni upi? Na vipi mtindo wa malezi wa mwenzi wako uko namna gani? Ni kwa jinsi gani unaweza kuuboresha? Yaani natamani wazazi wa kizazi hiki mngenisikiliza vizuri. Zamani kulea watoto kulikuwa na urahisi fulani. Mtoto alikuwa analelewa na kijiji, mtoto alikuwa analelewa na majirani, na unajisikia salama. Unaenda shambani, una uhakika mtoto wako utakuta amekula na jirani amemlisha vizuri. Haikuwa lazima mtoto lazima kuvaa viatu au kwenda shule. Ilikuwa rahisi na vishawishi vilikuwa vichache kwa watoto wetu. Lakini sasa hivi mishale ya ibilisi ni mingi sana. Bidii aliyonayo au bidii ya ulimwengu katika kuleta mivuto isiyofaa kwa watoto ni mingi sana. Na nafikiri hata Mungu anatushangaa, mbona tumerelax wazazi jamani? Maana duniani hapafai. Tuwekeze kwa watoto, bora uache mengine yote, lakini usiache kuweka kwa watoto. Angalia ni jinsi gani unaweza kuboresha. Na sasa unapopaswa kufanya nidhamu ufanyeje? Tumeongea habari ya upendo na malezi, lakini nidhamu unafanyaje? Kuna wazazi anafikiri kwamba kunidhamisha mtoto ni kibao, ni kuchapa. Hasa sisi wanawake, mtoto akipita, umemwambia niletee ile sufuria, amechelewa kidogo, kibao. Amefanya hivi, kibao. Mpaka mtoto anaona vibao havina maana, mpaka anaweza kukuambia hakijauma, anaweza kukuambia hivyo. Maana yani havina maana. Na ndio maana ukuta kina mama kuadibisha mtoto wengi ni kazi. Baba anafanya vya mpangilio na watoto wanamsikia. Sasa sio lazima kila wakati mtoto achapwe chapwe eti ndio nidhamu. Kuna namna ya kwanza ni mawasiliano. Mawasiliano unatumia mazungumzo ya hekima na usikivu wa kikamilifu. Watoto wengine wanaweza wakabadili tabia tu kwa mazungumzo yenye maelekezo mazuri, ya kutumia kanuni nzuri za mawasiliano, na mtoto anasikia. Mungu pia alitumia mawasiliano kumwadhibu Balaam. Unakumbuka akiwa na punda wake mpaka punda akaongea. Mungu hakumchapa, lakini alitumia mawasiliano kumwadibisha. Lakini kuna namna ya kumsaidia mtoto ajifunze kutokana na matokeo ya uchaguzi. Kwa mfano, mtoto anaweza kachagua tabia ambayo haikufaa. Labda ulipanga kwamba utampeleka mahali fulani, mtaenda naye dukani, lakini akakalia michezo akuchelewa, hakufanya. Siku hiyo unaweza ukamwambia kwa sababu umechelewa, leo hutaenda, atajifunza. Yaani kukubaliana na matokeo ya uchaguzi wake. Na Mungu alifanya hivyo pia kumwadhibu Daudi alipozini. Mnajua yaliyompata alipozini na mke wa Uria. Uchaguzi unaofanya Mungu anaweza kukuachia ukapata matokeo hii.
Hii njia unapaswa kuitumia kwa uangalifu, lakini unapokuwa na watoto wadogo, maana uangalie upeo wa kuelewa. Au mtoto amesambaza sambaza majuisi kwenye carpet au kwenye meza na nini, mwambie safisha. Anafanya kulingana na matokeo ya uchaguzi wake. Lakini wakati mwingine mnyime fursa mtoto, zuia fursa au moja au kitu chochote anachoweza kukifurahia kwa sababu amekiuka. Hiyo pia ni namna ya kumpatia nidhamu, na Mungu alifanya hivyo. Unakumbuka Musa alipokosea, Mungu alimnyima fursa ya kwenda Kanaani, ya nchi ya ahadi. Lakini tunamshukuru Mungu mwenye rehema tele, bora hata akwenda huku akaenda Kanaani bora. Nyingine ni kutumia adhabu ya kimwili, ndio kama hivyo labda kiboko, lakini hii inapaswa kuwa suluhisho la mwisho wakati njia zote zimeshindikana, kwa sababu ukianza na hii siku hii isipofanya kazi huna pa kukimbilia. Na hii kwa kutumia adhabu hii kuna maelekezo ambayo unapaswa kuyafuata. Kwanza ni watoto na sio vijana wakubwa. Vijana wakubwa hawasaidiwi na kunidhamishwa kimwili. Lakini pia wapatie faragha, iwastahi watoto. Usimchape mbele ya kadamnasi au mbele ya watoto wengine halafu anajisikia aibu na kudhalilika.